Mambo vipi wewe ambaye unapenda kufuatilia kipindi cha Fashion Clock, it's another episode. Imani yangu ni kwamba uko na afya njema, una tabasamu, una furaha, lakini pia unaendelea kupambana na haya maisha ambayo kila siku ni mapambano mapya. Mimi naitwa Annieindependent, mitandao ya kijamii unanipata hivyo kama Annieindependent. Ukienda TikTok, ukienda Instagram unanipata hivyo kama Annieindependent. YouTube channel ya kwangu ni Annieindependent. Please go and subscribe kwa sababu utakutana na episode mbalimbali za Fashion Clock ambazo hukupata fursa ya kuziona hapa TVE. Episode ya leo of course itakuwa na vitu vingi ambavyo ni vizuri vya kufurahisha, vya kuburudisha, but most of all kukufanya wewe ujifunze vitu mbalimbali kuhusiana na fashion. Lakini kabla hatujaenda hapo kwenye With Annie, mimi bwana kila Jumanne napendeza na napendeza kwa sababu Shaima Empire yuko mjini na anahakikisha mimi maisha yangu mjini yanakuwa mazuri kabisa. Sasa kama wewe ni mwanamke na unapenda kupendeza, hiyo unataka muonekano classic, unahitaji official, unahitaji casual, nenda pale Dar Free Market, duka linafahamika kama Shaima Empire, lakini pia Instagram anapatikana kama Shaima Empire. Alafu screen inakupa namba yake ya simu. Ukishindwa kabisa nitafute mimi kwenye Instagram page yangu niulize, au ukikutana na mimi niulize, Annie nipeleke kwa Shaima Empire ili upate tu vitu vizuri. Na tukiachana na mambo ya kupendeza, sasa kuna wale ambao tunapenda kujenga nyumba zetu, tunapenda kufurnish nyumba zetu katika vitu ambavyo ni vizuri na vyenye standard na quality nzuri. Flow Design ni mtu sahihi sana kwako, especially wewe ambaye unataka kufurnish nyumba yako. Unahitaji vitanda, unahitaji masofa, unahitaji makabati, unahitaji kitchen cabinet, unahitaji dining table, chochote ambacho kinafahamika kama furniture. Flow Design ni mtu sahihi sana kwako. Anatumia hardwood, ana finishing nzuri, ana designs ambazo ni unique. Siri ya Flow anakwambia yeye hapendi kurudia designs. Hata ukimpelekea picha atamodify kidogo ili kitu fulani kionyeshe utofauti kwenye ile furniture. Instagram anafahamika kama flow_designs_tz. Screen inakupa namba ya simu, nenda kajipatie vitu ambavyo vina quality na standard ambayo inahitajika. We take a chill pill, tukirudi it is time for With Annie.
With Annie.
Mojawapo ya vitu ambavyo siku hizi ni muhimu sana ni sherehe. Namaanisha harusi, send off, kitchen party. Ni muhimu sana kwa sababu watu wengi wanapenda hizi siku ziwe special, ziwe perfect pia kwa wakati mwingine. Lakini mtu ambaye ni muhimu sana pia kwenye hizi shughuli ni muendeshaji wa ratiba kwenye ile shughuli, MC, ambaye anashika mic na kutupa utaratibu wa kila kitu kwenye that ceremony. Sasa leo hadi maneno yanaisha. Leo niko na MC Nsena ambaye najua watu wengi mnaweza mkawa mnamfahamu. Inawezekana kuna shughuli ulienda, yeye ndo alikuwa ni MC, ama inawezekana ilikuwa ni send off yako, yeye ndo alikuwa MC, inawezekana ni harusi yako, yeye ndo alikuwa MC. Sasa tuzungumze naye kwa sababu kuna vitu anavifanya vimenifurahisha.
Yeah, okay.
Nsena, mambo?
Yeah. Safi, habari.
Mzima?
Nice to meet you. One of the best presenter.
Ah, nice to meet you. Ah, thank you jamani, one of the best MC as well.
Yeah. Yeah, thank you.
Hivi wanaume saizi mmeamua ni ndevu tu eh?
Sio wote lakini.
Kwa nyinyi ambao mko nazo, kusema sote najua kuna ambao hawana.
Yeah, unakuta zinakuja automatically. Kwa mfano mimi nazipunguza kila Jumamosi, kila Jumamosi nazipunguza.
Mara moja kila weekend lazima na uzipendi.
Na sizipendi. Na sizipendi.
Yawe kuna wanaume wa kusikia. Hebu rudia tena.
Yeah, na sizipendi basi tu.
Nyoa zote tuone.
Nishanyoa, angalia picha zangu nyingi, nishanyoa. Huwa nazinyoa na nitanyoa wiki ijayo.
Sasa hivi nyoa tena. Ila kwa sababu unajua baada ya wiki moja zitaota tena. Kuna wanaume wa kusikia wanatamani wakupiga.
Okay.
Kuna watu wanapiga ile black ile.
Yeah.
Inadanganyia. Alafu wewe ndugu yangu unazo unataka Mungu akusaidie.
Okay.
Kwenye kuwa MC una muda gani?
Yeah. Sasa labda nijibu hivi. Kwa hapa Dar es Salaam ndio wiki iliyopita nimetimiza mwaka tangu nifike hapa Dar es Salaam, lakini nilikuwa huko mkoani nimepambana kujitafuta nikajipata hapa Dar es Salaam na kama miaka 5 sasa kwenye game ya MC.
Okay. Kwa miaka 5 ya experience ya kuwa MC.
Yeah. Ya kuwa MC na kufanya hizi kazi miaka 5.
Okay. Huu hem tuzungumze kwanza na huu mwaka mmoja wa kuwa kwenye hili jiji la Dar es Salaam lenye vitu vingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukipewa fursa ya kuelezea kwa kifupi, utauelezea ni mwaka wa aina gani?
Umekuwa ni mwaka wenye baraka sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwekea mkono wake sana tangu tumefika hapa, na ilikuwa baraka kubwa zaidi baada ya kufanya send off ya Jacqueline Wolper, unajua eh?
Yeah.
Yeah, ni celebrity mkubwa, sikutegemea. Nitafuta bwana Nsena, nataka kufanya send off yangu. Baada ya hapo tumepata baraka nyingi, tumefanya send off za wabunge, viongozi mbalimbali, wananchi wa kawaida. Kweli imekuwa ni mwaka wenye baraka sana, tunamshukuru Mungu na tunaendelea kufanya vizuri kama unavyoona.
Ile send off ya Wolper alikutafuta yeye mwenyewe?
Yeah, alinitafuta, bwana, vipi Nsena, napenda kazi zako. Na kwanza nilitetemeka sana, unajua.
Muda mwingine unahisi kama sio huyu, sio Wolper, huyu atakuwa ni mtu.
Yeah, unahisi lakini ni mwanamke ambaye ana roho ya kipekee sana, ni ana roho nzuri sana na anaheshimu kazi ya mtu, na ndio maana labda anajua kufanya biashara pia.
Okay. Hakukusumbua ile sijui, sina uhakika utafanya kazi yangu nzuri, nenda hivi usiongee hichi.
Wala yani tena aliniambia we fanya unavyoweza, fanya kila kitu unavyoweza, mimi nakuachia, na wala kunisumbua hata mara moja.
Okay, tuzungumze ile miaka 4 ile ya kuwa mkoani.
Yeah.
Najua kutakuwa kuna experience ya vitu vingi sana kwenye hiyo miaka 4.
Okay.
Kuna experience gani ambayo hutoka uisahau ndani ya ile miaka 4?
Ah, experience ya kwanza naokumbuka ni kupigwa kofi na mwenyekiti wa kamati.
Okay. Pole.
Yeah, I say. Yani alikuwa mwanamume.
Alikuwa mwanamke mwanaume kwanza?
Na alafu alikuwa amejaa. Alinipiga kofi, anasema yeye madai yake, anasema mimi sikustahili kufanya ile kazi na nilikuwa sijui kuongea. Basi. Ya, kwa hiyo ilinikatisha tamaa. Nilikaa almost mwaka mzima nyumbani, nikawa sifanyi kazi na nikawa nimeshakata tamaa kabisa.
Alikupiga ile kofi mbele za watu au yaani wakati shughuli inaendelea?
Ukumbini nitakutumia naye.
Oho, kwa kweli tunasubiri kuona.
Yeah.
Chozi alikukutoka.
Una mwanamume unajikaza, unalilia moyoni.
Ila ukamalizia shughuli.
Unafanyaje? Unamaliza?
Na hela ulilipwa.
Sikulipwa pesa.
Ai, pole.
Asante.
By profession, we ni by professional ni mtu gani au ni nani?
Yeah. Mimi by profession ni mwalimu.
Ehe, sasa imekuwaje ukaja ukashika kipaza sauti?
Yeah, na nilikuwa napenda sana kufundisha na nimefundisha miaka mingi tu, baadaye nikaacha.
Okay, ulifundisha chuo, sekondari?
Yeah. Nimefundisha chuo kikuu, nimefundisha sekondari, hivyo nikaacha.
Masomo gani ulikuwa unafundisha?
Nilikuwa napenda history, geography. Kwa chuo tunaitwa communication skills, ndio nilikuwa nafundisha.
Okay. Ndo huko huko sasa umekuja kucommunicate vizuri na nini na nini.
Yeah. Yeah. Eh.
Okay, tuanze kwenye swala la dress code.
Mm.
Hivi unarudiaga nguo kwenye shughuli?
Ah, kwa kweli huwa sirudii.
Kwa kweli, hata zile nyeusi.
Yaani unakuta yes, listen.
Kuna rangi ukirudia ni ngumu kujua.
Yeah, unajua kuna nguo bi harusi mwenyewe, bwana harusi wenyewe anachagua. Sasa mimi napenda uvae hii nguo rudia.
Oho.
Yeah, ndio unakuta tunarudia. Mimi napenda kupendeza. Alafu unajua ukiwa kwenye shughuli unalipwa, kwa hiyo mtu anategemea, umeona eh, akuone uko smart zaidi ya sherehe nyingine yoyote. Yeah.
Lakini hivi kurudia nguo kwani ni shida?
Hamna shida yoyote. Lakini uweze ukairudia kila siku kila siku. Kwa mfano mimi naanza sherehe kila Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sasa imagine Alhamisi hiyo, Ijumaa hiyo, Jumamosi hiyo, Jumapili hiyo.
Kwa angalau baada ya miezi kadhaa unaweza ukairudia.
Baada ya miezi 4 unaweza ukarudia.
Okay. Hizi nguo unazipelekaga wapi? Kwa sababu kama una shughuli 4 kwa wiki, inamaanisha ni nguo 4 kwa wiki.
Yeah. Okay.
Hizo ni nguo 16 kwa mwezi.
Yeah.
Unazipelekaga wapi?
Nyumbani tu zinakuwa zimekaa pale. Wakati mwingine mke wangu huwa anachukua tu yeye mwenyewe anaenda kutoa sadaka kwenye vituo mbalimbali hivyo. Yeah.
Okay.
Mm.
Kuna incident ya mavazi imewahi kutokeaga?
Ha! Tena sitaka nisahau. Nilikuwa namsaidia kumpandisha bi harusi mtarajiwa juu ya jukwaa akakae. Hasa nafasi, unajua tena visuruali vyetu, nampandisha hivi kachanika katikati. Sasa imechanika katikati, huwezi ukashusha tena mguu hivi. Umeona? Inabidi uende tu hivi. Sasa na huna tena kitu cha kujishikizia, hauna suruali nyingine ya kubadilisha. Unafanyaje? Ikabidi nichukue super glue nikagundisha na super glue. Super glue nayo kushika changamoto. Bado unashangaa, super glue tena. Ukifanya hivi kwa inabidi ufanye sherehe nzima huko hivi. Hawezi hata kumudu.
Hiyo ilikuwa ndo muda ambao bibi harusi ameingia ingia au?
No, yani ndo bi harusi sasa amemaliza utambulisho.
Okay.
Mwanzo kabisa sherehe, nampandisha juu akapumzike.
Oho.
Suruali hiyo. Ta.
Huyo fundi ulienda kumwambia nini?
Utafanyaje? Aya, sasa utafanyaje sasa wewe?
Au ndo wameanza siku hizi sasa nguo wanashona nyuzi mbili mbili?
Kwa sisi nguo ambazo kidogo zinabana unashona nyuzi mbili mbili.
Okay, sawa. Unakaga na maharusi wako kabla ya siku ya harusi?
Yeah.
Naonaga unawaposti takriban wengine mpaka mara 2 mara 3.
Yeah.
Kwa nini unaamua kufanya vile?
Kwanza nadhani hiki kitu namuuliza swali zuri. Maharusi wengi wanakuwa hawajawahi kuoa au kuolewa. Umeona? Eh? Kwa hiyo sasa ile tukio kuwa linakuwa ni jipya.
Na wengine wanapata na pressure kabisa. Unakuta ndo mwingine anakuambia mimi lazima ninywe, mwingine anakunywa anaharibu kabisa, mwingine anywe. Unapokutana naye unakuwa unampa confidence kwamba bana, unaingia hivi, unafanya utambulisho hivi, unaacha hiki, unaacha. Kwa hiyo inakuwa inasaidia sana kuwapa ujasiri.
Okay. Umeniambia wewe kila shughuli huwa unakuwa na nguo na unapendeza.
Yeah.
Ushai kwenda kwenye shughuli alafu ukawa umependeza zaidi ya bwana harusi?
Yeah. Ah, kweli inatokea. Na ndio maana maharusi wangu wengi wanawashauri kwamba bana, naomba uvae upendeze, usipopendeza hiyo sasa ni juu yako. Mara nyingi sana inatokea, na huwa inatokea muda mwingine unaweza ukapiga picha hivi unasema comment za wabongo, si unajua watu inabidi uanze kufuta pale chini comment zile.
Wewe ndo bwana harusi.
Mimi nafuta sana comment. Yeah, unasema umependeza kuliko bwana harusi, unafuta. Pendeza kuliko bwana harusi, unafuta.
Utakosa hela.
Yeah.
Unakuta kuna ndugu wa bwana harusi anaoa alafu aone comment hizo.
Anaona kwa hiyo ndio maana watu tunashauri sana wajipange kwenye mavazi. Sana sana sisi wanaume hatuzingatii kabisa mavazi kwenye matukio yetu, tofauti na nyinyi wanawake. Mwanamume unashangaa mpaka wiki moja ni harusi yake, ajui anavaa nini, ajui kiatu, ajui nini hivyo.
Katika experience yako, ni vitu gani ambavyo unadhani wanaume huwaga wanaviharibu sana kwenye mavazi yao hawa ambao wanaoa?
Uchaguzi wa rangi. Unajua kuna nguo mwanamume hata kama uwe hauna muonekano, kwa mfano mimi sina muonekano mzuri, ila mimi kinachonibeba ni mavazi.
Okay.
Yaani mimi nikivaa najua kabisa nimependeza. Unaona huyu ni rangi, labda tuchukulie mfano ni rangi nyeupe, alafu anavaa suti, umeelewa eh? Anavaa suti ya njano. Sasa kidogo changamoto, umeelewa eh?
Oho.
Kwa hiyo wengi wanakosea kwenye chaguzi za rangi, na unakuta ukashangaa amechagua rangi alafu wageni waalikwa zaidi ya 60 wamevaa rangi hiyo hiyo.
Oho.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi mimi nikivaa nguo ni ngumu sana kukuta mgeni mwalikwa mwingine kaivaa.
Kwa experience hiyo namaanisha ni rangi gani ambazo unashauri bwana harusi wazizingatie? Yaani mtu anataka kuoa sasa hivi, mwanaume anataka kushona suti, azingatie kuvaa rangi zipi ambazo hatokutana na watu ukumbini, lakini hatoharibu pia muonekano wake.
Yeah. Sikutegemea. Mimi rangi sasa naweza labda niwekee hapo nianze kuchagua, sijui ni rangi gani.
Ah, na wewe ni colorblind.
Yaani hapo sasa nitakwambia nyeupe, kumbe ni ya kijani.
Ai.
Ila kuna suti ambayo kwa mfano watu wengi sana wangekuwa wanazingatia hii. Suti nyeupe, koti jeupe lenye velvet, sijui ni velvet inaitwa velvet nyeusi, alafu na suruali iwe inaendana na ile velvet, alafu iwe na mstari mweusi uliokoza.
Yeah, velvet, yeah. Okay, yeah, mstari wa huku pembeni.
Ehe, mweusi uliokoza. Yaani acha uweje, lazima upendeze.
Uwe mweupe, uwe mweusi, kibonge.
Uwe mweupe, uwe mweusi, uwe maji ya kunde, maji ya, yaani lazima upendeze.
Okay. Ushakutanaga na bibi harusi hajapendeza? Ukiachana na kuvaa ile gauni jeupe shela na hajapendeza.
Eh. Ah, sasa nataka kunichonganisha na wateja.
Ah, ni usinitajie ni nani.
Ah.
Mimi nataka kujua tu hiyo situation.
Maharusi wote wanapendeza. Maharusi wote wanapendeza, lakini wapo wanaopendeza zaidi. Umeona eh? Wapo wanaopendeza zaidi. Kuna wengine unajua, mwingine anavaa tu siku yake iende. Lakini pia nadhani tunatofautiana kwenye budget. Kila mmoja anapenda kupendeza, ila budget unakuta mwingine budget labda ni low, ndio inakuwa hivyo.
Unapigaga picha na wageni waalikwa.
Sana.
Unazingatiaga nini? Ni mgeni mwalikwa alopendeza zaidi, mgeni mwalikwa ambaye amekuvutia, mgeni mwalikwa aliyecheza zaidi, yaani unazingatiaga nini?
Yeah. Okay. Kwanza unajua kwenye hizi kazi zetu sisi za UMC ni kama wewe tu hivi. Wanafahamika na watu wengi kwa sababu wanakuona kwenye mitandao utangazaji, na mimi pia. Kuna watu wanakufahamu, unakuta mtu mwingine anatamani kupiga picha tu na wewe, umeona eh?
Okay.
Unakuta mwingine labda ni bi harusi mtarajiwa anapiga picha na wewe akaonyeshe picha kwenye kamati, lakini sijui kupiga picha kwa sababu labda amependeza, labda akacheza vizuri, labda kafanya nini. Hapana.
Kuna hii situation ambayo sasa hivi ma MC mnapenda sana kwa sababu mnakuwa na videographer wenu na mtu wa picha ambaye ni wa kwako personal.
Yeah. Yeah.
Unakuta bwana, kuna mjomba wangu kutoka huko Makambako ndani ndani, katoka Moshi humo ndani ndani.
Okay.
Sasa mjomba kapiga vitu, vyombo vimeingia, au shangazi kapiga vyombo, vyombo viko kichwani.
Mm. Mm.
Kwa shangazi ndo kajiachia, mjomba kajiachia, miuno yote pale.
Mm. Mm.
Ma MC zile ndo mnaenda nazo kweli kweli.
Yani hizi trends.
Yani kwa nini zile video yani harusi haijaisha ile video iko mtandaoni?
Yeah. Mm.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Unajua siwezi kusema kwamba ipo sana. UMC umekuwa ni zaidi ya biashara sasa, Na UMC kila mtu anatamani ya trend. Umeona? Sasa kinachotokea ni kwamba mtu anaamini kitu kibaya ndicho kinacho trend. Si unajua tena sisi wa Tanzania. Umeona? Lakini ukiwa MC ukiwa na content nyingi, mimi wana vitu vingi vya kuposti. Yaani tofauti na hivyo. Na ubunifu mwingi unaposti mpaka unaamua huu mwingine uache tu. Lakini ukiwa una content za kuposti itabidi utafute kituko chochote ili peji yako ifuatiliwe.
Okay.
Lakini mimi namshukuru Mungu peji yangu inaangaliwa na mchungaji, inaangaliwa na mheshimiwa rais, inaangaliwa. Yaani unaweza mtu yote anaweza kaiangalia ile.
Kwa ni mtu kutafuta viewership.
Namheshimu sana mteja aliyenilipa.
Okay.
Unamdhalilisha bosi wako. Unaitaka kazi wewe?
Wewe huwezi fanya hivyo.
Yeah.
Kumekuwa kuna kautaratibu, sijui imekuwaje mpaka mkakatengeneza. Kwenye send off kitchen party mnavaa sana kaunda suti na kaftan.
Okay.
Kwenye harusi mnavaa full suit. Hii ni yani imekuwaje kuwaje kwamba sasa hivi send off kitchen party atavaa kaftan au atavaa kaunda suit?
Okay.
Kidogo ataenda ki Nigeria kwa mbali, inalingana na hiyo shughuli ilivyo. Kwa nini mmetengeneza utaratibu?
Nadhani ni kuswitch tu dress code. Ni katika ubunifu. Unajua unapokuwa na moyo wa ubunifu wa mavazi lazima uwe creative sana. Kwa mfano utavaa suti leo kwenye send off, kesho utavaa suti kwenye harusi, au utakuwa na tofauti yoyote. Unaonyesha tu tofauti. Ni kama bi harusi, si unaona kwenye send off hawezi avaa shela. Kwenye harusi ndo atavaa shela. Yeah.
Okay. Kuna rangi ambayo huwezi kuvaa?
Nyingi sana.
Kama rangi gani?
Rangi ya zambarau na uzurungi. Siwezi kuvaa.
Hilo unajua kuna suti ya purple ushavaa zambarau.
Kumbe ya zambarau ndo purple. Sasa ile rangi gani hiyo?
Wewe ni color blind kwa kweli, kwenye hilo nakuacha.
Yeah. Okay.
Zambarau ulikuwa hujui kama ni purple.
Yeah.
Sasa inawezekana ukajua usijue nyeupe kama ndo white.
Yeah, nyeupe ndo kuna off white pia lakini.
Jamani, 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 jamani. Kwenye jicho lako, rangi gani ambazo tunaingia mwezi wa 9 sasa hivi. Rangi gani ambazo zimetrendi sana kwenye shughuli mwaka huu?
Kuna rangi ya pink, rangi ya gold, rangi nyeusi na nyeupe.
Okay. Ukumbi una play sehemu kubwa sana kuhakikisha shughuli inakuwa nzuri, picha zionekane nzuri, hata kama umependeza uonekane kama umependeza.
Sana. Yeah.
Ushai kujikuta umevaa rangi ya ukumbini?
Bora rangi ya ukumbi tu. Kuna siku lile kochi lile kochi lile la mbele lile La maharusi ndo rangi niliyovaa.
La maharusi.
Acha hiyo. Wahudumu wenyewe. Sijui kama hiyo nani mpiga picha wangu, nilipiga nao hadi picha. Wahudumu wenyewe wamevaa kama nilivyovaa mimi. Sasa mimi nikageuka kuwa mwenyekiti wa wale wahudumu wa vinywaji. Yaani nikakatiza hivi, kuna muda fulani nikakatiza nikashika, waiter, niletee bia na mimi. Nikakatiza waiter jamani. Wewe mtu anaona ya huwa inatokea mara nyingi sana. Na unajua zamani watu walikuwa wanauliza sherehe yenu rangi zipi, na sisi watu ulizi rangi. Mimi siulizi rangi. Mimi No, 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 no.
Ilikukata mood labda kujikuta hivyo?
Siwezi kwa nini kati mood, siwezi.
Okay.
Yeah.
Kwenye swala la harusi huu mwaka kuna zawadi ambayo imetolewa mpaka mwenyewe ukasema, hey jamani, hawa maharusi leo wamepewa zawadi.
Hey. Kuna shughuli moja nilifanya kwa kweli. Juzi juzi tu hapa, dada mmoja anaitwa, yaani nisimtaje jina kwa ajili ya wateja wangu. Unajua kwenye shughuli huwa kuna kitu kimoja unaweza ukashangaa, na ukiuliza MC yote atakwambia kitu kinachokera zaidi ni wa kipindi cha zawadi.
Okay.
Unashangaa wanaandikisha vikundi zaidi ya 50, alafu unashangaa kinakuwa ni kile kile kinajirudia.
Vitenge.
Kile kile kikundi, vitenge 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 vimeandikwa, hakuna cha uzazi wa mpango, fyatua. Umeelewa? Umeandika yani hivyo, umeelewa? Vitenge vinakuwa vinajirudia, lakini kuna shughuli moja nilifanya kwa kweli, nashukuru Mungu, ile sherehe ilikuwa na pesa. Imagine namaliza mpaka bi harusi alinipa nadhani ilikuwa na 250,000. Akaniambia MC wangu ni sehemu ya shukrani. Yaani ilikuwa na vikundi vingi, kila kikundi kinakuja kimeshika milioni. Kila kikundi kimekuja milioni, lakini hiyo ndio sherehe ambayo kwa kweli ilikuwa na zawadi nyingi za kutosha, lakini pia nilipenda bwana nani bi harusi aliwapa wazazi wake zawadi ya gari Alfa.
Okay.
Wao walikuwa surprised, mama yake alilia sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Kwa upande mwingine sasa, kuna video ilitrend, kikundi cha kama watu wanne wanaenda kupeleka zawadi ya mkungu wa ndizi, wamegawana vichane vichane.
Yeah, na kuna bata hivi.
Kuna bata ameshikiliwa.
Ishakukuta hii zawadi inaletwa mpaka mwenyewe MC unasema jamani jamani.
Mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Zawadi gani hizo? Hebu tutajie za kwako.
Mimi ambayo nakumbuka kwa kweli, nadhani nilipost watu waliona, ambayo sitakaa nisahau. Sasa sijui nitaitajaje hapa kwa sababu
Atajijua bibi harusi.
bi harusi yani zawadi yani ni
Au huyu alikuwa kiboko? Hii kwa kweli itabidi mnifuate kwenye Instagram page yangu mniulize na mimi nitawanong'oneza.
yani hivyo kwa yani unajua nilishika kichwa, wako alishika kichwa, bi harusi mwenyewe alishangaa, umeona? Alafu aliyeleta mwenyewe alikuwa ajali. Kamletea akamwambia nimekuletea hizi, najua ni mwanamke.
Haya.
Ipo siku tu itatokea, shika. Kwa hiyo imagine ningekipost hicho kipande kingekuwa kina trend vipi?
Ah, sana.
Yeah.
Kwenye upande wa send off, kuna ule wakati ambao bibi harusi mtarajiwa anatakiwa akamtafute bwana harusi wake mtarajiwa.
Yeah. Okay.
Hichi kipengele kuna wengine mabwana harusi wanapendaga kujificha.
Yeah.
Nyinyi MC unapenda bwana harusi awe amejificha, unapenda tu bibi harusi ampate bwana harusi haraka, mambo mengine yaendelee?
Kwangu mimi kwanza hii seli ya kutafutana inanichosha sana. Na ndio maana umeona nimecreate nyingi sana kama unaona.
Yes.
Huwa tunakuja na mbinu mbalimbali. Kwa sababu kiuhalisia unatafuta kitu ambacho hujui kiko wapi na unatafuta kitu kilichopotea. Lakini mtu ambaye ni wa kwako unamtambulisha mbele yetu. Na ndio maana unashangaa watu wanaingia kwenye ndoa zinakuwa na migogoro kwa sababu mtu unamtafuta. Unajikuta unamtafuta maisha yako yote tu. Sasa amechelewa kurudi nyumbani unamtafuta. Amesijui kwenye mpira unamtafuta. Sijui yuko jikoni anapika chakula unamtafuta. Unaona unakuwa ni wa kumtafuta tu. Umeona? Lakini wakisema sasa tunaenda kumtambulisha wageni waalikwa. Bwana harusi mtarajiwa wa Anne. Oh, yuko wapi? Tunatafuta njia nzuri, anakuja pale mbele tunamwona kila mtu anasema wow. Na wengine wanajificha mpaka chini ya meza. Kuna mmoja aliwahi kujificha chini ya meza, akanyanyuka na vinywaji vyote. Mwagika. Vikamwagikia na bi harusi.
Haya maswali utakuwa unachagua option moja wapo.
Okay.
Ipi ni bora zaidi? Single button au double button?
Single.
Suti nyeusi ama suti yenye rangi?
Nyeusi.
Aha. Kaunda suti ama kaftan?
Kaftan.
Okay. Kitenge ama print ya rangi moja?
Kitenge.
Okay. Boots ama the casual shoes?
Oh, nimesema nitakuwa nachagua kimoja. Mungu wangu. Casual shoes.
Muonekano wa ndevu au bila ndevu?
Bila ndevu.
Muongo. Tie no tie?
Tie.
Kwenye tie.
Yeah.
Ile long tie ama bow tie?
Long tie.
So unasemaga no tie after 6 p.m. Baada ya saa 12, kwa nini unavaa tie usiku?
Eh.
Harusi za inside ama outdoor?
Inside. Outdoor mwanga hamna kabisa, picha mbovu. Hata maharusi hawaoni kama kuna sherehe moja tulikuwa tunajua bi harusi ni mweusi, kumbe ni mweupe bana. Shanga, vipi? Tukajua ni mama mkwe, kumbe ni yeye.
Hapo kwenye muonekano wa bibi harusi, ushaikutana na bibi harusi ana makeup mbovu? Kuwa tu mkweli. Na ulimsifia kwenye mic.
Zote huwa nzuri.
Eh? Na kwenye mic ulimsifia wakati anaingia.
Zote huwa nzuri. Zote huwa nzuri. Lakini nadhani maharusi wanapaswa kuendelea kuzingatia kuchagua wafanya makeup wazuri zaidi.
Na makeup artist wanapaswa kujiboresha zaidi.
Kujiboresha zaidi pia makeup artist wasibague, unajua kuna makeup artist. Anyway,
Malizia tu, kuna makeup artist Okay.
wanafanya kazi vizuri sana.
Bibi harusi siku ya harusi utamshauri avae kiatu kirefu ama avae flat shoes?
Avae flat shoes, ikiwezekana awe peku kabisa, maana pilika pilika huwa nyingi.
Kwa nini mnaikaga zile ratiba nyingi za kuchukua keki apeleke kwa wakwe, sijui arudi huku atambulishe, sijui afanye hivi? Yaani bibi harusi mpaka mimi ndugu yangu amewahi kuoa.
Yeah, okay.
Mpaka ile hatua amekaa kwenye kiti chake hivi.
Hoi. Afu na hivi huwa mnabanwa magauni.
Yani kesho yake alikuwa Tunavishoga corset baba ile. Yaani kama tumbo lako lina size 36 unaminywa linarudi kuwa 33. Kwa hiyo hata staili za kukaa kuna namna za kukaa unatakiwa ukae hivi. Yaani kesho yake ananiambia Jana mpaka ile hatua nimekaa nilikuwa nimesema asante Mungu. Niliposikia tena MC ananiita nilishtuka. Kwa nini mnakuwa na ratiba ndefu?
Yeah, it's tradition. Ile sasa ni kama utamaduni sasa umesha kuwepo. Usipofanya vile utalaumiwa. Utaanza kusikia huyu MC mbovu, MC ajui. Yaani utaratibu ushazoeleka, twende tukakabidhi keki, turudi upande wa pili, keki ikatwe. Ni sawa sana shughuli za Wachaga, lazima ndafu ije ile keki ya mbuzi. Kwa hiyo usipofanya vile inakuwa ni changamoto, au maharusi waache kulishana keki, inakuwa ni changamoto.
Okay. Nataka uweke mkono wako hivi.
Yeah.
Ukiwa na kiapo hichi, mkono mmoja tu.
Okay.
Naahidi.
Naahidi kutoa jibu ya swali Lifuatalo.
kutoa jibu ya swali lifuatalo. Kwenye send off ya Wolper.
Yeah.
Kitu gani kilikukera?
Kitu kilicho ni kera ni Watanzania wale matusi waliokuwa wananitukana online. Wao Watanzania walinitukana. Yaani kiasi kwamba alafu kesho yake sasa nimekuja kuipost ile nani, ile send off, wakapongeza. Unajua ile ilikuwa iko live. Sasa mimi sijui nini kwa kweli, yani na niliapa sitakaa nirudie tena. Yaani kitendo cha kusoma zile comment. Yani mood kidogo ni kati. MC gani huyu hajui? Sijui nini.
Nikuibie siri.
Yeah.
Mtu akicomment comment mbaya siku zote fungua akaunti yake muangalie.
Yeah, okay.
Utaelewa kwa nini anatoa comment mbaya.
Yeah.
FC Tips.
Ni muda wa kupeana tips, hivyo basi nitegee sikio lako nikupatie tips wewe ambaye unakumbana na changamoto ya kutokwa jasho sehemu za kwapa na inakutengenezea mazingira ambayo sio comfortable kwako, kwa sababu unakuwa tu unatokwa jasho mara kwa mara na kuwa na harufu kali wakati mwingine. Tip ya kwanza, hakikisha muda wote umenyoa nywele zako za kwapa, na kama unaweza pendelea kufanya waxing. Uzuri wa waxing ni kwamba itakuchukua walau wiki 3 mpaka wiki 4 nywele zako za kwapa kuota tena. Lakini ukishave ndani ya siku 6 mpaka 7 nywele zako za kwapa zinakuwa zimeanza kuota tena. Kwa hiyo pendelea kuwax kama unaweza, kwa sababu itakuchukua muda mrefu nywele zako kurudi kuota. Ila ukishindwa, shave mara kwa mara, usikae na nywele kwenye kwapa kwa sababu hizi zinaongeza kiwango cha jasho litakalotoka kwenye kwapa lako. Tip ya pili, pendelea kuoga walau mara 2 kwa siku, namaanisha asubuhi na jioni. Na unapooga basi oga na sabuni ambazo zina harufu nzuri. Kama unaweza tumia shower gel ambayo ina harufu nzuri, na tumia sabuni ambazo zina uwezo wa kuua bakteria pale unapooga. Jisafishe vizuri kabisa, hasa hasa sehemu ya kwapa, lakini unapomaliza kuoga hakikisha unajikausha vizuri na taulo unalojikaushia ama material unayotumia kujikaushia basi iwe ni kitu ambacho ni kisafi. Tip ya tatu, tumia deodorant pamoja na body splash wakati wote. Hapa namaanisha kila unapotoka kuoga, hata kama hauna safari, hauendi kokote, uko nyumbani, hata kama ni usiku umeoga unahitaji kulala, kumbuka kutumia deodorant, kumbuka kutumia body splash. Tip ya nne, kunywa maji ya kutosha, lakini punguza matumizi ya caffeine. Vinywaji vyenye caffeine, wale ambao mnapenda kunywa coffee, punguza matumizi kwa sababu coffee ina heat up your body, caffeine it heats up your body, kwa hiyo inaongeza kiwango cha kutoka jasho. Lakini unapokunywa maji mara kwa mara yanaupooza mwili wako, it cools off your body, kwa hiyo itapunguza kiwango cha wewe kutoka jasho. Tip ya mwisho, basi vaa nguo ambazo zinapitisha hewa. Kama uko maeneo ambayo ni yana joto, kama hali ya hewa ya Dar es Salaam, pendelea kuvaa nguo ambazo ni nyepesi. Kama unaweza, uko comfortable, unaweza ukavaa nguo za vest ambazo zinapitisha hewa, lakini kuwa mtu ambaye unajichunguza mara kwa mara, na kama unaweza basi tembea hata na perfume kwenye begi yako, ili pale ambapo utajisikia harufu inayotoka kwenye kwapa lako sio nzuri, unaweza ukaenda washroom ukajisafisha kidogo, alafu ukajispray perfume ili kuhakikisha muda wote unanukia vizuri.
FC Codes.
Time ya kutizama code vile ambavyo zinazingatiwa kwenye matukio tofauti tofauti, lakini na celebrities mbalimbali. Nilialikwa Kwenye uzinduzi wa Tanzania Fashion Festival mwaka 2023, na nilialikwa na Deogratias Kitama ambaye yeye ndo anasimamia na kuendesha hizi tuzo, lakini ni founder pia wa Tanzania Fashion Festival. Kwa hiyo dress code bwana iliyokuwepo kwenye kadi ilikuwa ni black and white, and kulikuwa kuna neno sexy, yani uende ukiwa unaonekana sexy. Nilichopenda ni kwamba 90% ya waalikwa walizingatia dress code ambayo ilisema ni black and white. Ukimwangalia host mwenyewe ambaye ametualika kwenye shughuli yake, Deo, alikuwa amevalia nyeupe with a touch of black kwa sababu shati ni nyeupe ina maandishi meusi, shoes ni black, trouser ni nyeupe, which was well and beautiful. Wageni waalikwa wengi walipendelea kuvaa nyeusi na ambao walipenda basi walivaa nyeupe. Alafu tuje kwenye host ambaye alikuwa akiendesha event ambaye ni Rose Manfere, alikuwa amevalia gauni ya gold. Kwa yeye tunampa exception kwa sababu she's a host and she's expected kuwa spotted differently ili tuweze kumdistinguish. And there's a picture ambayo nilikuwa na Rose pamoja na Kalisa. Of course your girl was in black and sexy as you can see, and Kalisa alikuwa pia in black. So shout out kwa waalikwa wote, and I love the fact kwamba mmeweza kuzingatia dress code. Yani that is lovely, lovely, lovely. Tanzania Fashion Festival inafanyika tarehe 13 ambayo ni kesho. So please make sure you do get your ticket because your girl, I'll be there to check the codes. Kodi ya pili inatoka jijini au mjini Arusha ambapo uzinduzi wa filamu ya Olema by Irene Uwoya umefanyika. Celebrities wameenda of course kumsupport, and let me take a look at the way they have decided to dress wakati wanasafiri. Nianze na Mother House Elizabeth Michael. Ametupa video yake pale kupitia Instagram akiwa anasafiri. Of course amevaa t-shirt and jeans, jeans fulani ambayo ni flared, and yuko na bag ya animal print. The t-shirt is yellow. It's bringing out comfort. And yuko na heels. Yuko na heels. So you can actually tell me, unaweza ukaniachia maoni yako, wewe uko comfortable kusafiri vipi na heels ama flat shoes? Lakini kwa sababu pia flight ya Arusha ni few hours jamani, 2 hours. Huh? It's well and good. Alafu kuna picha ya Paula pamoja na mama yake Kajala. They're in a comfort outfit. Ila hapa kwa Kajala you have mixed so many colors, because uko na trouser track ambayo ni ya orange, alafu uko na top nyeusi, uko na shati ya draft yenye red, uko na bag ya chui chui animal print. Yani hapa kwenye kumix the shirt and the bag ndo kuna confusion. At least ungebeba bag ambayo ni nyeusi ingekuwa very very beautiful, lakini mixing this shirt and this animal print bag, it's a no. But kupitia mitandao ya kijamii, please tuachie comment yako, just tell us, wewe ukiwa unasafiri unapenda kwenda vipi? Unapenda kuwa kwenye comfort ama unapenda kuslay? And I'm speaking to ladies, would you rather have heels or flat shoes when you are traveling? Tell me kupitia Instagram page ya kwangu ya Annieindependent. I'll be there waiting for your comment. Raha ya fashion bwana ina upana mkubwa sana, yani ina vitu vingi sana ndani yake. Ni vile tu ambavyo wewe unaamua ujiweke kwenye engo gani. Unataka kukaa katika pande za urembo, unataka mambo ya designing, unataka mambo sijui ya modeling, yani popote ambapo wewe unapahitaji unaweza ukakaa na kutulia hapo. Lakini ukiachana na hayo yote bwana, kupendeza ni kitu muhimu sana popote pale ambapo unaenda. Uwe unapenda fashion, upendi fashion, lakini unahitajika kupendeza. Na kama ni mwanamke, nenda kwa Shaima Empire. Yeye anapatikana Dar Free Market. Kuna namba ya simu ambayo inapita kwenye screen, unaweza kuwasiliana naye kama huhitaji kufika mpaka dukani kwake. Lakini pia ukihitaji casual, classic, official outfit, any ya kike, una ka event kako umealikwa cha ghafla ghafla, hujui uvae nini, nenda kwa Shaima Empire upate dress code ambayo ni classic and smart. Alafu kuna wewe bwana mshua master, dingi fulani mwenye mjengo wako unaumalizia pale, inawezekana ni jengo la sehemu za ofisi.
Sasa hiyo ofisi yako itahitaji pia kuwekewa furnitures, vitu kama reception desk, utahitaji viti ambavyo wageni wanaweza wakakaa kwa ajili ya kusubiria huduma, utahitaji meza ambazo utaweka kwenye maofisi, utahitaji boardroom table. Flo Design ni mtu sahihi sana kwako. Wewe nenda Instagram, andika flo_designs_tz, mtawasiliana, atakupatia kile kitu ambacho unahitaji kwa ajili ya ofisi yako, na anaweza akaja akafanya kazi hapo hapo ofisi yako ilipo. Usiteseke bwana, haya maisha sasa hivi ni soft life regardless vile ambavyo vitu vinahitajika. Instagram page ya kwangu ni kama Annieindependent, lakini TikTok ni Annieindependent, YouTube channel ni Annieindependent. Please go and subscribe, lakini tufollow kupitia page ya TVE Tanzania na EFM Tanzania. Tutaendelea kukujuza na vitu vingi sana vya fashion ambavyo sisi tuko navyo in the house. Ciao for tonight.